Point ni zaidi ya habari.
Na mafuta gharama yake imekuwa ni juu sana, tunashindwa kufanya kazi kama kawaida kulingana na gharama kubwa ya mafuta. Tulikuwa tunaomba, tunaishauri serikali isimamie jambo hili la mafuta, labda watafute namna ya kuweka ruzuku ili mafuta yashuke, ili kazi zetu ziweze kuendelea kama kawaida, kwa sababu kwa hivi hatutaweza tena. Nadhani hata watu kupanda pikipiki tena inakuwa ni ngumu kwa sababu ya hii hali kubwa ya upandaji wa mafuta.
Mzunguko wa biashara umekuwa ni mdogo zaidi. Namuomba Mheshimiwa Januari Makamba aangalie kwenye upande wa ruzuku za serikali ili itengewe bajeti eneo la mafuta ili tuweze angalau kuona kipindi uhaba wa mafuta unatokea, ile ruzuku zinatusaidia tuwe na uafadhali.
Mahali pa 1000 sasa hivi unaambia 1500 mpaka hata 2000 na unashindwa kwenda, maana wewe una bajeti yako ya 1000. Sasa huwezi kwenda, mafuta yamepanda kuliko kawaida. Kwa hiyo wenye bodaboda wao wanatukatalia, maana usafiri ni wa juu, mafuta hayawezi kushikika, kila kitu kimepanda.
Bei za mafuta katika soko la dunia zimeendelea kuongezeka na kusababisha bei za mafuta katika soko la ndani kuongezeka pia. Ili kupunguza madhara ya ongezeko hilo katika soko la ndani, serikali imetoa ruzuku ya bilioni 100 kwa ajili ya bei za mafuta hapa nchini kwa mwezi Agosti. Hivyo basi bei hizi za katika jiji la Arusha tunaziona zimeongezeka, lakini serikali imeweza kutoa bilioni 100 ili kuweza kumpunguzia au kumsababishia mwananchi aweze kupata mafuta kwa bei ambayo ni nafuu zaidi. Kwa mfano katika jiji la Arusha, kama kusingekuwa na ruzuku ya serikali, bei ya dizeli ingeuzwa kwa lita moja shilingi 3986, lakini leo hii bei ambayo imetoka kuanzia jana au juzi, kuanzia jana ilikuwa ni bei ya shilingi 3406, punguzo la zaidi ya shilingi 500 kwa kila lita. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba serikali bado inaendelea kumjali mwananchi pamoja na changamoto kwamba mafuta haya tunanunua kwenye soko la dunia ambako bei zimeongezeka, lakini tunaona kwamba serikali inaendelea kuweka juhudi ili kusaidia kwamba mwananchi aendelee kupata mafuta katika bei rahisi. Lakini vile vile katika jiji la Arusha, kama kusingekuwa na ruzuku hiyo ya serikali, bei ya petroli ingeuzwa kati ya shilingi, I mean ingeuzwa shilingi 3641, lakini leo hii bei zilizotoka jana, mafuta hayo yanauzwa kwa shilingi 3492, pungufu ya zaidi ya shilingi 100 kwa lita. Kwa hiyo tunasema kwamba bado tunaona kwamba kuna juhudi kubwa sana za serikali katika kuhakikisha kwamba mwananchi anaendelea kupata bidhaa hii ya mafuta kwa gharama ambayo ni nafuu ili kumpunguzia makali ya maisha.